Mkataba wetu ambao tumesaini, ule tuliosaini na Maximo, kulikuwa na kipengele hicho cha mechi 5 mfululizo kwamba akishindwa na kama hatatoa maelezo ya kuridhisha atalazimika kuondoka. Kipengele hicho bado pia kipo kwenye mkataba ambao tumesaini na mwalimu. Kwanza atakuwa na mechi 3 za kumwangalia anakwendaje. Zikifika 5 tutaamua vinginevyo, lakini bado ipo nafasi ya kupata ushauri. Unajua ndoa haivunjiki kama hamjashindwana. Kwa hiyo bado tutakuwa tuna nafasi ya kumpa, ya kuangalia anafanyaje, lakini sisi tuna matumaini kwamba yale makosa yaliyotufikisha tukapoteza mechi takribani 7, mwenzetu ameyaona, ameshakutana na wachezaji, ameona wapi kuna mapungufu, tunakwenda kuyarekebisha na hatutarudi kule. Lakini kupitia platform hii niendelee tena kutoa wito. Sisi yako ya kwetu ya ndani, namshukuru mkurugenzi Hajati Hanifa alishafanya jitihada wakati sisi hatupo, tuko kwenye pilika za uchaguzi. Amekutana na wachezaji mmoja mmoja, ameongea nao, amejua changamoto ziko wapi. Lakini kijumla niseme vilabu vyetu karibu vyote vinapitia changamoto ya nidhamu. Watu wanaweza, mtu akawa mchezaji mzuri kabisa lakini anapungukiwa na nidhamu. Ninyi ni mashuhuda, mmeona hata kwenye timu zetu kubwa za Yanga, Simba, wakati mwingine zinahangaika sana kusajili wachezaji kwa gharama kubwa wanaotoka nje. Kumbe moja ya jambo ambalo nimejiuliza na kupata majibu, wanalazimika kuchukua wachezaji kutoka nje ni kwa sababu ya nidhamu. Wachezaji wetu wa ndani wanalewa sifa mapema, na ndio maana wanapotea mapema sana kwenye ulingo wa soka. Kwa hiyo kupitia hili nitoe wito kwa wachezaji wa KMC, watu wa Kinondoni, watu wa Dar es Salaam, watu wa Tanzania wanataka waone matokeo na wanaipenda KMC. Tunaposhindwa tunawanyong'onyesha, na hasa pale zinapofanyika jitihada kubwa za kuhakikisha kila ambacho mchezaji anastahili kukipata anakipata na kwa wakati. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba ujio wa kocha wetu mpya utakwenda kutengeneza pia nidhamu na kurudisha timu katika mstari ambao unatakiwa. Lakini tumesema tuna nafasi ya kurekebisha makosa kwa wachezaji. Bahati mbaya sana tulimkabidhi Maximo timu, hakushiriki katika usajili wa wachezaji. Alikuja akakuta timu tayari ina wachezaji waliokwisha sajiliwa. Tatizo ambalo Maximo alikutana nalo ndilo tatizo ama niseme changamoto ambayo mwalimu wangu Balesi anakutana nayo. Lakini kwa kuwa wachezaji 98% walioko KMC ni wachezaji wa ndani na mwenzetu amekuwa na uzoefu wa kutosha wa kufundisha wachezaji wa ndani, nina hakika atawaelewa na watamuelewa vizuri katika marekebisho ambayo anakwenda kuyafanya. Na katika dirisha dogo nimesema tutamshirikisha ili na yeye atusaidie walau tuweze kupata wale key players ambao tunadhani pengine wamekosekana na ndio wameweza kusababisha tufike hapa tulipofika.
Makubaliano ya muda gani?
Nadhani unaiona ligi hii sasa ndio ni kama tunakwenda ukingoni. Tuna hizo mechi 6 za kumaliza first round, tutakwenda naye mpaka kumaliza ligi. Na Mungu akijalia mambo yakiwa mazuri tutasaini naye mkataba mwingine wa kuendelea naye.